Tanzania Mwashumbe inawaka kuwaka Mwashumbe.
Tanzania sijui kama wameamka kwa hivi sasa, sijui kama kefu,
Curfew inaanza saa 12.
sijui kama ime
Curfew ni kuanzia sasa mpaka saa 12 jioni. Kuanzia 12 asubuhi mpaka 12 jioni. Lakini sijui kama hiyo curfew, manake inasemekana kwamba wamekataa curfew kabisa. Jana ilipofika 6 PM
Ni kuanzia saa 10 ni kuanzia jana saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi.
ndio na inaendelea. Si ati nini, kuanzia leo pia 12 ikifika jioni curfew.
Curfew
Lakini inaendelea. Lakini Watanzania wenyewe nasikia kana kwamba walipuuzilia mbali ile curfew.
ya nini?
Manake walikuwa wanafanya makeke kweli kweli usiku wa kuamkia leo.
Wanauliza ya nini curfew ile?
Mambo mengi yamefanyika, naangalia katika mtandao wa Radio 47. Maanake unajua Radio 47 imekuwa ikifuatilizia sana masuala ya Tanzania. Sasa naangalia katika mitandao jana usiku kwa mfano, nimecheki pale Mwashumbe nikaona kwamba jamani, kuna vituo vya polisi vilichomwa jamani.
Hata magari ya polisi
Watanzania wamefikia mahali wanachoma vituo vya polisi Mwashumbe, vituo vya polisi Arusha.
mwenda kasi zenyewe pia zimechomwa, zile mwenda kasi, unajua yale mabasi yale mabasi marefu mwenda kasi pia imechomwa kule.
Bwana, inanishtua hii. Sikudhania, sio Tanzania ninayojua mimi Mwashumbe. Sio Tanzania ninayojua, maanake naangalia vitu kama hivi vinatokea pale Tanzania nashangaa jamani, hawa ndo wale wabongo ambao tumewazoea miaka yote. Taarifa naona kwenye Radio 47 pale, residents of Olorien Arusha set a police station ablaze on Wednesday night, wakati demonstrations zikiwa zimepinga kabisa mambo ya police curfew na kadhalika. Curfew imeanza lakini wao bado wako nje wanafanya mambo.